Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Lakini haikuwa lengo letu kupoteza mchezo, lakini ndio sehemu ya mchezo. Wenzetu wameitumia nafasi hii kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo ilikuwa kazi ngumu kwetu kurejesha na kumaintain game katika kipindi cha kwanza.
Maswali kwa mwalimu Zuberi Katwila.
Kocha, unadhani mabadiliko ya kimfumo yaliathiri mbinu zako ya Simba 352 au 3-4-3 ambayo Simba waliingia nayo, walibadilisha kila kitu ambacho walikuwa nacho?
Mimi nimekuta leo ndo amecheza kwa 3-5-2. Sasa sijajua labda ulikuwa unamaanisha nini yani.
Yaani kwa sababu Simba ni timu ambayo labda wakati unajipanga kuja kucheza nayo, wakati unaelekeza wachezaji wako ukajipanga labda Simba ni timu ambayo kwenye mechi nyingi wanacheza mfumo wa 4-4-3-1. Kwa hiyo ukaipanga timu yako kuja kucheza na Simba ambayo itaingia na mfumo huo.
Kwanza unaweka plani yako alafu unaangalia plani ya mpinzani. Mimi nilijiandaa kama mimi kuweka plani yangu ya kucheza vile mechi ya away, lakini ukikuta uwanjani plani ya mpinzani imebadilika, basi na wewe unatakiwa ubadilike. Lakini yote na yote ni sehemu ya mchezo, kwa maana kile nilichokidhania wao walikuja na plani nyingine na wameweza kuitumia huo. Wakati mimi nataka kubadilisha plani ya kuja kucheza, kwa washatumia nafasi na kufunga goli tatu. Kipindi cha pili kaona nikafanya double change na kubadilisha kuendana na mfumo ambao kuwa ningeweza kuwa block vile ambavyo kwa wanacheza, na umeona tume maintain kipindi cha pili na amepata goli moja. Sasa huwezi kujua ukaja na plan hii uwanjani na kuja na plan hii, lazima uwe na plan A na plan B. Inapofeli moja nyingine unakuwa unaitumia. Kwa hiyo plan B baadaye imekuja kunipa mafanikio, lakini nikawa nishachelewa.
Kocha, nataka kujua labda hii ni mechi ya pili tangu dirisha limefunguliwa la usajili, eh?
Naam.
Sasa labda kwa matokeo haya, matokeo ya mechi iliyopita ya kwanza ya ligi na hii hapa ambayo leo umekutana nayo, unahisi kwamba labda kutakuwa na mabadiliko zaidi au kuna sehemu ambazo unaziona kwamba unahitaji lazima uzifanyie kazi zaidi kwa kusajili wachezaji wapya, hasa labda wachezaji wenye experience zaidi, kwa sababu tunaona kikosi chako kama kina wapo wamechanganya baadhi, lakini watu wazima ambao labda wanaweza wakawa wanasaidia zaidi kwa mawazo ya wale vijana wengi waliopo kwenye kikosi chako. Kuna tutarajie labda kuna usajili zaidi unaendelea kwako?
Kusajili inategemea na nafasi ambazo kuwa zipo. Lakini nikisema nisajili naweza nikatoa timu yoyote basi nisajili upi. Lakini nafanya dirisha dogo kulitumia kwa maana nafasi ambazo kuwa zipo na ninaweza nikafanya hivyo. Kwa hiyo hizo za kwanza ndio hizo nimezoziona na wale ndio walioingia. Kwa hiyo nikaona muhimu kufanya hizo kama hao uliowaona leo na wengine walikuwa sababu hawajaingia. Lakini kama kutakuwa na nafasi nyingine naweza nikafanya maingizo mapya, lakini haitakuwa na idadi kubwa, inawezekana mmoja au wawili tu.
Swali lingine kwa mwalimu.
Kocha, unafikiri ni sehemu gani ambayo kwako ilikuwa ni ngumu zaidi, kwa maana Simba alikuwa bora sehemu gani na kwako ilikuwa dhaifu sehemu gani ambayo wao walikuwa wamekuzidi sana wewe?
Sasa nikisema hivyo nitakuwa na nani, nauzungumzia mchezo kwa ujumla. Timu imefungwa, ilifanya makosa ya kuzidiwa katika mbinu ambazo kwa wenzetu walikuwa nazo kipindi cha kwanza. Sisi tulienda na plani ambayo kuwa haikuwa na majibu mazuri. Kwa hiyo kipindi cha pili tukabadilisha mfumo kuendana na ile nguvu ambayo kwa walikuwa nayo wenzetu. Kwa hiyo nikianza kusema sehemu fulani na sehemu fulani itakuwa sio sehemu yake sahihi. Hiyo tutaongea kwenye masahisho ambayo kuwa zile sehemu ambazo kwa zina nani, basi ndio tutaweza kuzifanyia kazi.